Nimekuwa nikikutana na watu wengi ambao wamefika pointi wamekata tamaa, wengine wamekuwa wakinipigia simu, wakinitumia meseji, wamekata tamaa kutokana na mazingira ambayo wanapitia. Wanajiona kwamba ni watumwa tu, ni mateka, ni watu ambao wao ni laana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakai mahali wakadumu, wanaofanya yanaharibika, watu wanawachukia, hata kama afanye kitu kizuri kiasi gani haheshimiwi, wala kitu hicho hakiheshimiwi, na wala hapewi nafasi, na wanaishia kutukanwa, kudharauliwa, kukataliwa na kutengwa, kiasi kwamba inawafanya wajione kwamba wao ni laana kila mahali, kwa sababu haiwezekani umetoka hapa umefukuzwa bila sababu hata ya msingi, umeenda sehemu nyingine pia wamekukataa hivyo hivyo. Sasa mtu anafika pointi anakata tamaa na kupoteza matumaini, anajiona kama vile hana thamani tena. Lakini namshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu, amewasimamia na amewahudumia mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri. Namtukuza Mungu kwa ajili ya hili. Na niko hapa kwa sababu ninaamini kwamba wako vijana wengi pia, wako watu wengi pia, wakubwa kwa wadogo. Inawezekana ni ofisini, haueleweki, haukubaliki, haupendwi, hauheshimiwi mahali popote. Inawezekana pia hata kwenye familia yako au eneo lolote lile, yani unajiona kama vile wewe ni wa laana. Kwa sababu gani? Kwa mfano, umeshika kitu cha mtu kinaharibika, umeshika kitu cha mtu kinadondoka, mtu amekukabidhi kitu kimepotea, yani huelewi, mambo yako yanaharibika haribika tu mpaka unaona kama vile wewe ni mtu ambaye ni wa laana tu, laana tu, laana tu, mambo yako yameharibika. Nataka nikwambie kwamba Mungu anaweza kukugeuza, anaweza kukuokoa huyu Yesu na akakugeuza kutoka kwenye laana kuwa baraka, kama jinsi ambavyo amefanya kwa wengine, kwako pia hawezi kushindwa kufanya, kwa sababu hakuna jambo gumu ambalo linaweza likamshinda Mungu wetu aliye hai. Hakuna jambo gumu linalomshinda Bwana Yesu. Angalia katika kitabu cha Zekaria, Zekaria sura ya 8 mstari wa 13. Mungu anasema hivi: kisha itakuwa kama vile mlivyokuwa laana katika mataifa, e nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, ndivyo nitakavyowaokoa, nanyi mtakuwa baraka. Msiogope, lakini mikono yenu na iwe hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema kwamba kama ambavyo ulikuwa laana kwenye mataifa, kwa watu huko, sehemu yoyote, kila eneo, kila sehemu, Mungu anasema kwamba yeye anaweza kukuokoa na akakufanya kuwa baraka. Hivyo usiogope wala usikate tamaa ukajiona kwamba hauna thamani, hauna maana tena. Usiogope. Mungu alikuhakikisha kwamba anaweza kuokoa na ukawa baraka. Kama unaamini kwamba Mungu anaweza kuokoa na ukawa baraka, naomba usisite kunicheki. Tuongee, tuombe Mungu. Mungu aliyetenda kwa wengine, kwako pia hawezi kushindwa kufanya. Atakugeuza kutoka kwenye laana, utakuwa baraka. Waliokukataa watakutafuta wenyewe, na hata wasipokutafuta, ikiwa sio mpango wa Mungu uwe nao karibu, watakuona mahali uliko unafanikiwa na mambo yako yanakaa sawa, na watasema hakika kwamba Mungu amemsaidia. Na sifa, heshima na utukufu vimrudie Mungu aliye hai. Umebarikiwa sana.